Pili ya kufosi, lakini ushindi wa bao 1-0 dhidi ya KMC. Mashabiki labda walitegemea kuona Young Africans kishinda mabao mengi kama ambavyo wamezoea kwenye michezo mingi iliyopita ambayo mmecheza.
Shema hiki chinje bwana, shema hiki.
Kwako umeutazama vipi mchezo na ulidhani kulikuwa kuna
Magoli kwenye kila mechi na hata wachezaji wanajitahidi kulifanya hilo, lakini nafasi na wakati bado pengine haujafika. Kwa sasa hivi Mungu anachotusaidia tunapata pointi 3, hatuangushi matokeo mazuri, tunayapata pointi 3 na tunazidi kusogea mbele. Kauli yangu ni ile ile, the more tunaendelea kucheza, tunashinda, tunapata matokeo mazuri, ipo siku mambo haya yatakubali. Lakini la pili, lazima pia tuwapongeze KMC. Nafikiri mliona tulianza kwa gia kubwa, tukafunga goli la mapema na tactically wakaonyesha kwamba hawakupanic. Licha ya kufunga goli la mapema ambayo tuliamini lingeweza kuwachokonoa wavurugwe vurugwe hivi, lakini wakasalia mchezoni na wakafanya kama ambavyo timu ndogo zinafanya zikicheza na Yanga. Wanarudi nyuma, wanapunguza idadi ya magoli, mechi ikiisha 1-0. Nimeona ndugu yangu Chukuchuku hapa alikuwa anakumbatiana na kocha wake, wanapongezana kwamba umetulindia aibu, tumeondoka tumefungwa 1-0 na wanashukuru. Kwa hiyo hiyo nayo imekuwa ikitupa changamoto, lakini naamini ligi leo siku nyingi hapa, lakini wameitikia, wamekuja. Kwa hiyo napongeza sana mashabiki wa Young Africans. Kesho ni siku ya kazi, lakini wamejitahidi kuja kuisupport timu yao. Tulitengeneza slogan kwa ajili ya kupush wachezaji tupate matokeo mazuri, na walianza vizuri, tukafunga goli la mapema, lakini naamini inshallah tunavyozidi kuja, tunavyozidi kuforce, ipo siku tutapata tunachokitaka. Mechi ijayo ni tarehe 3, tunacheza na Pamba, si ndio? Tunacheza na Pamba. Kwa hiyo Pamba na wao waje wakiwa wamejiandaa vizuri, ni timu nzuri, haijaanza vizuri, lakini tutakutana nao na tutajaribu kuforce tena. Ikikubali kama nilivyowaambia, hiki chuma kuna siku itakubali. Kishakubali hiki, mtaona damu nyingi sana zinatapakaa hapa. Swala la muda tu. Maisha haya, asante.
Watani zenu Simba wanakuwa na mwendelezo mzuri kwenye kushinda, mnawazungumziaje kama wapinzani wenu?
Bana, usiku mwema ndugu zangu.